Shi'ta. Je, ni sali rakaa mbili kabla ya magharibi? Akamwambia ukitaka sali. Sasa imegeuka kuwa ni sunna kusali rakaa mbili kabla ya magharibi, si kwa sababu alifanya Mtume sallam, kwa sababu alimruhusu nani? Abu Bakar radhiallahu anhu, na alikubali lile alilofanya. Kwa hivyo ndio takriri. Tumefahamiana vizuri hapo? Kwa hiyo takriri inakuwa ni jambo linafanywa na mwingine, lakini yeye analipa kibali, analiruhusu. Kauli ni yake mwenyewe na fi'li ni yake mwenyewe, kauli ni yake na kitendo chake, lakini takriri ni cha mwenzake aliyekikubali. Na ndio kama ule mjadala watu kula kenge katika shughuli fulani, Mtume akakataa kula, lakini akamwambia tu mimi sijamzoea, anayetaka kula na ale. Kwa hivyo akakubalia wale waliokula, yeye hakula. Kwa hivyo wanakuwa kula kenge haiwi haramu kwa hoja hiyo. Tumefahamiana? Ingawa wako watu katika Uislamu wanasema wale masahaba walafi tu ndio waliofanya vile. Kama walafi naona kula la haramu alafu Mtume aliridhie, ina maana anawaridhia walafi kula cha haramu? Haipo kabisa katika mizani ya akili ya dini. Ala kula hali ndio tusogee huko mbele.